Yeye anaitwa Juma Ayo, of course ni moja ya wachambuzi wa soka kutokea hapa Tanzania. Ametoa maoni yake kuelekea mchezo wa Simba na Yanga ambao unatarajiwa kupigwa leo majira ya saa 1 usiku pale Dar es Salaam, Benjamin Mkapa. Mara baada ya Simba kuweza kususia mchezo huo, taarifa zimekuwa zikizagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawatoshiriki kwa namna moja au nyingine. Sasa huyo hapa anaitwa Juma Ayo ametoa maoni yake kuelekea mchezo huo, anakuambia tuache siasa, Simba kachezeni mechi. Naambia mechi ni kubwa Afrika, inasubiriwa na wengi leo, then baadaye unasikia haijachezwa. Kitu Simba hawajafanya kisa tu Simba hawakufanya mazoezi. Inachekesha, ni aibu kwa serikali, TFF na wadau wote wa mpira. Tuache siasa, Simba kacheze mechi. TFF, haya mambo sababu nyinyi mmeyalea kitambo tu kwa sababu ya uoga. Asobana ni Juma Ayo ameweza comment hivyo baada ya taarifa ya Simba kuweza kusema kwamba hawatoshiriki katika ligi ya NBC by the way, lakini pia hawatoshiriki katika mchezo ule wa dabi ambayo inatajwa kupigwa majira ya saa 1:15 usiku. Sasa wadau wametoa maoni yao kuhusiana na issue hii hapa na wametoa bana sintofahamu kuelekea mchezo huu. Sasa maoni ni mengi sana na kila mtu ametoa maoni yake kwa namna moja au nyingine, lakini namuona tena huyu anaitwa ni anakwambia Simba ni mechi, sio mechi ya kesho tu, hatuchezi ligi mpaka wapuuzi walioshiriki kwenye huu upuuzi waadhibiwe, au sio bana? Ni sintofahamu hiyo ambayo inaelea zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Simba Sport Club kuhususia mchezo bana wa leo dhidi ya Young Africans ambao ulitarajiwa kupiga majira ya saa 1 Jumapili ya leo Machi 8 hiyo bana. Sasa unadhani ni effect gani ambayo inaweza kutokea hapo mbeleni? Effect gani ambayo inaenda ku affect moja kwa moja kuelekea mchezo huu, au sio bana? By the way, ambaye aliweza kuandika hivyo ni anaitwa bana mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba bana Crescentius Magori anasema kuwa hawajasusa mechi tu bali hata ligi hawatoshiriki mpaka Yanga waadhibiwe, au sio bana? Hayo ni maoni bana ya mjumbe kutokea Simba Sport Club.